Karibu tena mpenzi mtazamaji, unayoitazama ni runinga ya Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni, taarifa za utendeti na ambazo haziegemei upande wowote. Moja kwa moja katika mahojiano yetu hii leo jioni ni kuwa huku mswada wa fedha wa mwaka wa 2024/2025 ukitarajiwa kusomwa wiki ijayo siku ya Alhamisi, wananchi na wachanganuzi wa masuala ya kiuchumi sasa wanawataka wabunge kuwa makini kwa mapendekezo ambayo yatamkandamiza mwananchi wa kawaida. Katika mahojiano na mchanganuzi wa masuala ya uchumi na mtetezi wa haki za kibinadamu Phillip Wanyonyi, mswada wa fedha haukukataliwa bali ni jukumu la wabunge kutoa mapendekezo ambayo yanamkandamiza mwananchi na hivyo basi kumwelimisha mwananchi kuhusu mswada wa fedha mwaka wa 2024/2025. Kwa mengi zaidi napisha mahojiano hayo.
Kwa majina mimi naitwa Phillip Wanyonyi Wekesa, ni mkazi wa kaunti ya Bungoma. Huwa nafanya kazi na mashirika za kijamii na pia mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na masuala ya kijamii na kiuchumi katika kaunti ya Bungoma. Sasa hivi mjadala mkubwa katika kaunti ya Bungoma, katika kaunti ama katika nchi ya Kenya ni kuhusiana na finance bill ama sheria ya makadirio ya matumizi ya pesa za serikali. Hiyo ndio mjadala mkubwa ambayo wananchi wa Kenya tunajiuliza kwa sababu taxes zile ambazo wizara ya finance imepropose, kulingana na wananchi wanaona ya kwamba taxes ama ile ushuru ambao umewekwa katika bidhaa muhimu itamuumiza mwananchi wa kawaida, kwa sababu taxes ni zile pesa za serikali ambazo serikali inatoza wananchi kwa minajili ya kufanya maendeleo. Na katika mwaka huu wa finance 2024/2025, tumeona serikali imetoa finance bill ambayo mwananchi wa kawaida ameanza kuhisi ya kwamba haijachukua mambo yake muhimu. Ni kubwa sana na yote tunatoa ushuru. Sasa tungependekeza serikali iangalie vitu muhimu kama vyakula, vitu muhimu ambazo zinatumia na mwananchi wa kawaida, sisitoshe ushuru ambao ni wa juu vile hii finance bill inavyopendekeza. Jambo la pili ni kwamba wabunge ndio muhimu katika suala hili. Mjadala huu wote unahusu wabunge. Wabunge ndio wawakilishi wa wananchi wa kawaida, na wananchi wa kawaida wanapolia, wabunge ndio wanatakana kuhakikisha kwamba mwananchi wa kawaida asilie ama amekuwa cushioned, amesaidiwa. Sasa ni jukumu la mbunge la kipekee ya kuangalia hii sheria ya ushuru ilinde mwananchi wa kawaida. Lakini mara nyingi utapata wabunge hawana nafasi ya kupiga msasa hiyo finance bill kiundani, waone wapi penye wameweka ushuru ya kuumiza mwananchi wa kawaida. Wao wengi wao wakaogopa hata kusoma hata peji moja peke yake na kuelewa na kujua shida ya mwananchi iko wapi. Na wakati wanaenda bungeni, wakikuja kwa matanga utapata wabunge wanasema tunaenda kuangusha hiyo finance bill, ili hali sisi wananchi tunajua finance bill haiwezi angushwa.
Wetu watakuwa na tunaomba kuwatuma kule. We request that msimame katika pengo kulingana na maisha ya saa hii, sababu economy ya Kenya imekuwa mbaya, na vitu kama mikate, vitu kama diapers, vitu kama mafuta ya mboga, yani small small issues zenye mnajua, mnaelewa, we mothers or the current generation can do up with them. Tusaidie iwe kwa hiyo nafasi yenye iliyoko sahi, so that mwananchi wa kawaida wa chini pia anaweza manage to raise some few coins, aende kwa duka.